Sarah Dominic, wewe ndio muasisi, si ndio eh? Kwa nilivyoona tu nikahisi huyu Sarah huyu ndo atakuwa muasisi kabisa wa Simama Uende. Wazo lilitokea wapi Simama Uende?
Kwa sababu niliwaza nini, kila tunapokuja kwenye interview, kwa nini watu waimbaji hampendane? Yes. Kwa hiyo nikaona kwa sababu gani hatupendani, nataka niwaaminishe waone kuwa sisi tunapendana, hata tunaweza kufanya kitu kwa umoja na kikaonekana. Ndo nikaanza sasa, 1 2 3, namtaka nani, namtaka nani, nani anafaa kwenye hilo kundi, nikaanza kupigia mmoja baada ya mwingine.
Yeah.
Hatimaye
Kitu kikasimama.
kikasimama na tunaondoka. Dodoma nzima, ukiongelea Dodoma sasa hivi watu wanatujua, ukisikia, yani wanaposikia Simama Uende wanajua ni kundi gani.
Kwamba ni kitu gani pia ambacho kinazungumzwa.
Yes, kabisa.
Wazo la kwanza kuchagua kwamba umesema kwamba hapa sasa ndo kaanza unamtaka nani na nani na nani na nani na nani. Leo ndo nimegundua kwamba kumbe Dodoma kuna wasanii wengi wa gospel.
Kabisa.
Hao watu wote ni kutokea hapa Dodoma.
Dodoma hapa hapa.
Dodoma hapa. Leo ndo nimegundua Dodoma kumbe kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya gospel.
Na
Ulitumia vigezo gani kufanya hiyo recruitment ambayo ulifanya ukaona kabisa hawa wote wanafaa kusimama kwenye Simama Uende?
Mawene. Unajua kila mtu unapokutana, yani sisi waimbaji tunajuana na tunakutana sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye serikali yangu ya kichwa nikaanza sasa kusema moja, nani anafaa, mbili anafaa, na hawakuwa na kipingamizi. Nilivyokuwa napiga simu na waelekeza, walikipokea kwa ukubwa, japokuwa niliwapigia wengi, ila wengi wao ambao walikuwa hawako tayari na Mungu ambaye alikuwa hawajawachagua, ndio maana hawakulipokea hili swala.
Ulipigia simu watu kama idadi ya watu kama wangapi hivi and then ukaja kupata hii checklist ambayo uko nayo?
Kama 15 walio
Na wakaja kuwapata watu wangapi?
10 kamili.
Plan ilikuwa ni kuwa na watu wangapi?
Plani yangu nilitamani wawe 10 pamoja na mimi ni 11. Kwa hiyo niliwapigia, nilijua kabisa wengi watapokea au wengine hawatopokea.
Yeah.
Yes.
Hao watano nini kiliwa exclude? Hawapo kwenye list?
Kwa sababu hawakupatikana, hawakuonekana kwenye hiyo siku. Yes.
Oh.
Maana tulikuwa tunapanga sasa tarehe fulani, siku fulani tukutane. Hawakuonekana, maana hiyo siku ndo tulikuwa tunaelekea studio.
Yeah.
Yes.
Okay. Tupangie hiyo list ya watu 10. Yupo nani na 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 nani. Wewe si ndo Madam Boss? Twende kazi.
Okay, yuko Justine, yuko Daniel Kiza, yuko Sarah Dominic, yuko Peter Designer, yuko Mshamba wa Yesu, yuko Moto wa Songa Mruru, yuko Lucas Mgogo, alafu yuko Kibonko. Jina la kwanza nimelisahau. Tuko wengi mpaka wengine hawasahau.
Yeah, of course.
Tuko wengi. Yaani tupo 11.
Naelewa kwa nini una.
Kwa hiyo yupo Good Star
Ambaye leo hayupo hapa sijamuona.
ambaye hayupo. Nahisi wamefika.
Wamefika.
Hatujafika bado.
List imefika, imetimia.
Imetimia.
Uko vizuri, umejitahidi sana.
Sawa sawa.